Naam, jioni njema mtazamaji, au niseme bado ni jioni. Karibu sana kwenye msururu wa matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini. Tumeona maandamano yakifanyika katika sehemu mbalimbali. Wanahabari wetu bado wako katika mitaa mbalimbali wakifuatilia matukio ya jioni hii, ambapo Wakenya wamejitokeza wakiwa na malalamiko si haba, ikiwa ni Jumanne nyingine ya maandamano. Wengi bado hawajaridhika na hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kuambatana na masuala mbalimbali. Ndiposa tunaendelea na matangazo haya maalum tukikuletea kina cha taarifa kutoka mijini, vijijini, hususan tukitaka kujua wanaoandamana wanaandamana kwa sababu gani. Na kabla kukupeleka kwa wanahabari wetu ambao wako katika sehemu mbalimbali, nikutambulishe kwa wageni wetu ambao watatusaidia kutoa tope sikio, kuelewa ni kwa nini bado maandamano yanaendelea licha ya hatua mbalimbali ambazo zimepigwa na serikali ya Rais William Ruto. Upande wangu wa kulia tuko naye Muthiora Kariara, si mgeni machoni pa Wakenya. Alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ule mwingine ulikuwa wa mwaka gani?
Mwaka 2017 pia 2022.
2017. Na sasa ni mwanaharakati. Tutakuwa tukizungumza naye muda usio kwa mrefu. Karibu sana kwenye studio zetu. Vile vile upande wangu wa kulia tuko naye Frederick Ojiro ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu katika shirika la Haki Afrika.
Asante Zubeida.
Karibu sana katika studio zetu. Na vile vile tuko naye Make Chakara ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana katika studio zetu. Na muda usio kwa mrefu tutakuwa naye vile vile wakili Ishmael Nyaribo waweze kutueleza na kina cha taarifa kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea. Lakini kabla ya kuingia mijini, wewe binafsi inakushangaza kwamba taifa bado linashuhudia maandamano kufikia wakati huu?
Naam. Inanishangaza manake ujumbe umekuwepo kwamba rais anapaswa kuchukua hatua na hatua zenyewe zimeelezewa. Ni hatua ambazo zinaweza kuwa kufikia sasa zimefanyika, lakini tunaona bado rais kidogo amesuasua. Kwa mfano, jambo kuu limekuwa kuhusu kuna wale askari na maafisa wengine wa serikali ambao walihujumu haki za waandamanaji. Mpaka sasa hawajachukuliwa hatua, na hili linauma, manake juzi tumeona mili imepatikana Kware, alafu masaa machache kabla ya maandamano ya leo serikali inakuja inasema kwamba imeng'amua hicho kitendawili. Kwa hiyo hizo dola walizotumia kutegua hicho kitendawili kufikia sasa wangekuwa wametumia kuwapata wale askari ambao walikandamiza waandamanaji na kuwachukulia hatua. Hilo ni moja. Mpaka sasa bado kuna watu ambao wako kizimbani, wengine wako bado wamezuiliwa, hawajaachiliwa. Masuala rahisi kama haya ndo yanawafanya waandamanaji kujitokeza, manake rais anatoa ahadi lakini hazifuati zote na hatua.
Yep.
Juzi unakumbuka kanisani, baada ya kusema kwamba amesitisha maafisa wote wa serikali kujihusisha kwenye harambee, yeye anakuwa wa kwanza kusema kwamba kutakuwa na harambee ya kumalizia lile kanisa ambalo alilitembelea kule upande wa Nyandarua Jumapili iliyopita. Kwa hiyo sishangai kwamba mpaka sasa bado tuna maandamano.
Naam, Fred, wewe binafsi kama mtetezi wa haki za kibinadamu unaona inakushangaza kuona Wakenya bado wako katika barabara mbalimbali, ilhali upande mmoja serikali inasema angalau baadhi ya masuala ambayo yaliibuliwa na waandamanaji yanashughulikiwa. Wewe binafsi kama mtetezi wa haki unaona kuna haja ya maandamano hayo kuwa bado yanaendelea?
Kwa upande wangu, kwa majina naitwa Frederick Ojiro. Mimi ni afisa masuala ya dharura katika shirika la Haki Afrika. Kwa upande wangu si jambo la kushangaa, sababu tunaelewa kwamba tuko katika hii hali sababu ya uongozi mbaya, na vijana wamechukua ile nafasi ya kusukuma gurudumu ya kukomboa nchi, na yale masuala nyeti kwao, dhamira yao ya kwenda barabarani kwanza ni tumekuwa na serikali ambayo haisikizi umma, tumekuwa na serikali ambayo haifanyi mikakati na raia, haswa vijana. Vijana wamekuwa wakipigwa viboko sababu ni maskini, sababu ni hawana ajira. Kwa mfano, ukitembea njiani ama barabarani saa 7 usiku, wewe kama ni kijana na hauna gari na hauna pesa utawekwa ndani. Lakini drug dealer akipitia the same same place saa 7 usiku atapigiwa salute na atakuwa escorted. Kwa hivyo vijana bado wako barabarani Kwa ajili ya wazazi wao, kwa niaba ya wazazi wao, kwa niaba ya Wakenya. Na nia yao na dhamira yao kubwa ni wapate mabadiliko kabambe ndani ya serikali. Na haya majango ambayo tuko nayo imesababishwa na utawala mbaya wa William Ruto. Ukizungumzia kwamba kuna maofisa wa serikali ambao wanachukua hongo, wako chini ya nani? Wale ambao wako na lifestyle ambao haieleweki, wako nani aliwapatia kibarua? Wale maofisa ambao wanaua watu kiholela holela, nani ambao wamewapatia hayo majukumu? Wabunge ambao hawasikizi umma, wanafanya public participation ili tu wafikie the legal requirement, lakini public participation haileti lengo kamili ya umma kusikizwa. Hawa wabunge nani ambao ana twist? Kwa hivyo adui mkubwa wa hii nchi kwa saizi ni Rais William Ruto. Na
Na lakini Marco, binafsi wewe binafsi, ndio wengi wamekuwa wakimshutumu rais wakisema kwamba hasikizi na kadhalika, na mara si mara tumesikia akisema kwamba anaitisha mikutano. Mkutano wa kwanza wa majadiliano wa maelewano ulikuwa na hawa vijana wa Gen Z, mkutano ambao ulitubuka pale mtandaoni. Kuna mjadala ambao ulikuwa wa X. Sasa hivi alikuwa amesema wiki zima, siku 6 zijazo zitakuwa ni za mazungumzo. Je, ni kwamba mikakati anayoitumia haifanyi kazi ndio wengi wanamwona kwamba hasikizi? Ni kweli kwamba rais hasikizi?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kunialika hapa siku ya leo, na kabla sijajibu maswali hayo, ningependa kumkosoa ndugu yangu kwa kusema hivi ya kwamba sio William Samoei Ruto ndiye ameajiri askari, na pia unafaa uelewe kisheria kwamba National Police Service iko independent, haiko under the command of the president. It is independent. Jambo la tatu ni pia sio kweli vile unasema kwamba rais hasikizi, kwa sababu sasa wale Gen Z, wale original walipoingia kwenye maandamano walisema kwamba kitu cha kwanza kile ambacho cha kina ilikuwa ni kwamba ule mswada wa kifedha wa 2024 utupiliwe mbali. Hiyo ndio ilikuwa the main thing, na ilikuwa ni kwamba hatutaki ile inaitwa punitive tax regime, na hiyo mambo yote ikatupiliwa. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha maandamano, na wale vijana wakati baada ya kushurutisha serikali yale matakwa yao yote, karibu yote, takriban asilimia 90 yote yameweza kutimizwa. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba Rais William Ruto hasikizi na yeye ndiye adui mkubwa wa Kenya. Huo kwanza ni uongo, ningependa kusema hivyo. Jambo lingine ni kwamba yale masharti ambayo tunaona sasa yanasukumwa, yanasema ndio masharti na tunaambiwa ni masharti ya Gen Z, sio masharti ya Gen Z. Katika ile list ya kwanza ya demands ya Gen Z hakukuwa na chochote ambacho walikuwa wanasema tunataka Ruto ago aende. Baada ya yale matakwa yao kutimizwa, ndiyo sasa wakora wa kisiasa wakaingia, wakaanza sasa na ile story kwamba Ruto must go.
Lakini hatujaona wanasiasa mahala popote
Na sikiza dada, sikiza. Tumeona wanasiasa wakiaddress press conferences.
Lakini si wanasiasa ambao wako barabarani.
Wale sivyo. Na pia wale ambao wakati Gen Z walikuja, kama ile wakati ya siku ya kwanza walikuja, uliona maduka ya watu yakivunjwa, watu wakiingia kubebana na mizigo ya watu, mtu anatoka anabeba beli, hakukuwa Gen Z, hakukuwa na Gen Z ambao waliingia kuibia mali ya wananchi. Kwa hivyo baada ya Gen Z kusukuma ile demands zao, wakaondoka na wakarudi siku ya pili. Bado hizo siku za Gen Z za kwanza hakukuwa na watu kupora mali ya watu. Baadaye tukaona sasa kukakuwa na wale waandamanaji wengine, tunasema bado Gen Z wanaendelea kudemand. List ya demands ikabadilika. Sasa ile new set of protesters, actually they were supposed to be demonstrators but they were protesters. The constitution, katiba haisemi protest, inasema demonstrate. That is the term that is used by the constitution. Walipoingia sasa ndio tukaona sasa maduka ya watu yanavunjwa, duka ya Safaricom Town waliingia wakafagia simu zote, kila kitu, kila kitu wakabeba wakaweka kwa gunia wakaenda nazo. Gen Z hawakufanya hivyo siku ya kwanza. Kwa hivyo chenye tunaona kile ambacho nasema ni hiki, ili kwamba tusiendelee na narrative ambayo sio ya kweli.
Hebu ni
Ni kwamba hii maandamano ambayo ilianzishwa, mwito ulianzishwa, mchakato ulianzishwa na vijana wetu na watoto, kwa sababu mimi kama mzazi niko na Gen Z wawili kwa nyumba yangu. Wakati mchakato huu ulipoanzishwa na vijana wetu, walikuwa na matakwa yao, na ilikuwa ni kwamba serikali iweze kuwajibika, lakini sasa haipo. Watu wanasema hatutaki mazungumzo, lakini tunataka mabadiliko. Tutafanya mabadiliko namna gani tusipokuwa na mazungumzo?
Ishmael, nimesikia kwamba kuna protesters na demonstrators. Sasa umesemaje? Katiba inatambua nani? Na wewe binafsi kama wakili unadhani kuna sababu za kuridhisha za kuwepo maandamano nchini kwa hivi sasa? Ni kwamba Rais William Ruto, namna ambavyo Fred amesema hapa, ndiye adui mkubwa wa taifa, hasikizi wananchi.
Adui mkubwa. Anyway, asante sana Subeida kwa kunikaribisha. Imekuwa muda kabla nikuwe kwenye show yako, lakini sasa kwanza mimi nachukua jukumu hili kupongeza vijana kwa kujitokeza kutoa hisia zao na kuzungumza na kusema hey, hapa tunaumia. Kwa hivyo hilo ni jambo kubwa sana. Unaweza kuchukua muda kuimagine tu ya kwamba vijana wetu wanatoka nyumbani. Walisema hata tusiwaite vijana wetu because kama tunawa reduce kwa grupu fulani ambaye so hawa Wakenya wa young people wanatoka nyumbani asubuhi, ni mtoto wako, ni mtoto wangu, wanaenda kupigania nchi. Iwapo ama ijapokuwa kuna makosa hapa na pale, nini vitu inavunjwa nini, kwanza tuangalie hiyo maudhui, hiyo objective ya vijana wetu honestly kutoka kwa nyumba kwenda kupigania nchi. Nafikiri wanastahili kupongezwa sana. So because kama hawangetokelezea wakuje wafanye vile wamefanya, hakuna Wakenya wangesikilizwa. Raila Odinga angetoka seme ni Azimio, ingekuwa ni maneno ya siasa. Uhuru Kenyatta angetokea aseme oh, hata sisi wa upande ya Jubilee wangesema hii ni mtu anapiga serikali kwa sababu ametolewa. Wengine wote wanasiasa wangejitokeza, wangeitwa majina fulani, wangepatiwa tag. Sasa vijana wakakuja wakasema sisi hata hatutaki kujua Azimio na hatutaki kujua Kenya Kwanza na hatutaki, tunaumia kwa sababu tuko na njaa, kwa sababu uongozi ni mbaya, tunaongezewa hiyo matax, hatuna chakula mzuri, maji hakuna. Vijana wetu wanatoka Kawangware, Mathare North, Kware, wanatoka pale Rongai, anatembea mpaka town na kusema ukweli hana chakula, anarudi nyumbani yani jioni mtu mkavu. Kwa hivyo wakiangalia hii maneno vile inawasumbua, wakasema hapana, tukubaliane kwanza, kwa sababu tunaona sisi tunaumia na kuna wengine wanakula pesa mingi, wanachanga pesa mingi, mavazi yao nini. Wakasema hapana, hebu hii tukomeshe. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo umeona ulimwengu mzima, Wakenya hawa vijana wanashukuriwa na kila mtu.
Lakini kuna sababu za kuridhisha za kuendelea na maandamano hayo. Ni wiki ya ngapi sasa?
Sasa
Ni wiki ya tatu ama ni wiki ya nne?
ni kweli hilo ndilo swali umenijibu. Unajua hii si maneno ambayo labda kuna mtu fulani ati ako na button ako na ati anasukuma hivi maandamano inakuja, ati anasukuma namna hii maandamano iwachwe. Hizi ni hisia za vijana. Sasa kwa nini hii maandamano ilianza na ni kwa nini inaendelea? Wameeleza vizuri vile ilianza na kwa hivyo sitaki kurudia hapo. Vijana walijitokeza. Sasa kwa nini hii maandamano inaendelea? Jambo kubwa ambayo hii maandamano inaendelea ya vijana ni kwamba hawaamini kamwe ya kwamba rais amefanya ile mambo ambayo wanataka wao afanye. One, kuna ile suspicion. Wamesema oh, unajua rais wetu akisema hivi tena kesho anafanya namna hii. Kama sasa uliona ile bill ya kuweka fuel levy. Unajua wakati Minister Murkomen alisema sasa hii maneno ya fuel levy hatutafanya nini? Hatutaongeza. Lakini sasa na kwa kweli pesa yani overall hawajaongeza tax ya mafuta. Lakini wamebuni mbinu ya kusema sasa ile ambayo fuel levy kama tulikuwa tunalipa 190 mafuta sasa ni 188, sawa. Lakini wamesema sasa ile fuel levy kutoka kwa 188 haitakuwa shilingi 5, sasa itakuwa shilingi 8. Unaona imeongezewa hapo katikati. What will happen baadaye? Ule ambaye anapewa hii fuel levy atasema hii pesa haitoshi, kwa hivyo wataongeza itaenda 192. Kwa hivyo vijana wako na ile hisia ya kusema ah, huyu hatujamwamini. Na sasa hii ni democratic country. Ile ambacho president angefanya ndio hawa vijana wawachane na hiyo maandamano. Number one, amefanya vizuri by the way.
Kama mimi ningekuwa ndio kiongozi ya Gen Z, ningewaambia fanye hivi, tupatie president kama mwezi 2 tuone kama ukweli anafanya nini, anaitimiza ile maneno amesema. Lakini mimi si kiongozi yao. So hii tu ni analysis. President amechagua ameandika ile bill ikakuwa act IEBC. Sasa the next step ni bunge ambalo tena maybe iko na 20% trust. Bunge iadmishe wale wanaitwa selection panel. Selection panel itume nje maombi ya wale ambao wanataka kuwa commissioners. Wakuwe commissioners, lakini tusemezane tu ukweli kama Wakenya. Ukiambia mtu ama kama ni mama unaambia bibi tafadhali nataka kula ugali, saa ile ameweka maji kwa sufuria, alafu ameweka unga, hasa anakoroga. Tena unaenda hapo kumwambia kwa nini unipatie ugali? Unaona hiyo pia ina confuse president. Anashindwa sasa, okay, mumeniambia nilete IEBC, nimeleta. Mumeniambia ministers yote fagia, nimefagia. Na unajua huwezi kutoa PS, principal secretaries hawezi kutolewa saa hii. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio accountable officers. Lazima wachunga chunge, hata kama wanaambiwa wana nia zingine ambazo sio mzuri, lazima wabaki pale mpaka president achukue tena ministers kama ni 15 ama 14 ama 22 kulingana na vile sheria inasema. Akishafanya hivyo ndio sasa tena aseme pia tunarudi kwa ma PS. PS pia wale ambao hawafanyi kazi bora watolewe. So vijana wetu wangefika mahali pia, unajua shida wanasema sasa they are partyless, they are leaderless. Na Kenya unajua ni multi party democracy. Kwa hivyo ni lazima hawa Gen Z waangalie tu hii maneno in wholesome, yani kwa undani sana, sio tu kusema toa I mean, weka IEBC. Sasa ameweka IEBC, tunangojea hiyo process ipite, ni ugali inapikwa. Alafu number 2, wale ma PS pia wakuje kutolewa. Haya, tukichagua IEBC sasa tuseme tunataka kila mbunge aende kwao, kutakuwa na commissioners ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo sijui ni nani ambaye kwa Twitter space, kwa Facebook waangalie hiyo maneno.
Naam.
Alafu wakubaliane labda kama ni mwezi mmoja au mbili, tuchunguze kabisa tuone vile maneno inafanya nini inaenda. La mwisho Zubeida, na sitachukua muda wako. Kumbe Kenya imekuwa ikiumia kwa sababu Gen Z walikuwa hawasaidii Kenya. Sisemi kwa ubaya na wasinielewe vibaya. It means Gen Z wakijaribu kuchukua voters card kwa wingi wao wote na waseme sisi hatutaki Azimio, hatutaki Kenya Kwanza, hatutaki Jubilee, hatutaki kusikia mtu yetu asikuwe mtu ya chama chochote. Waangalie political parties registry, waangalie huyu ndio hana na waseme huyu ndio tunasimama nyuma yake. Wajipange for 2027 because sauti ya vijana, sauti ya Gen Z ya ukweli inaweza kusikilizwa kwa ballot. Kwa hivyo wachukue kura na 2027 waseme sisi huyu ndio tutaenda naye. So maoni yangu ndio hayo, na nasema afadhali hawa Gen Z wachukue tu hata kama ni break ya mwezi, na hiyo ni maoni yangu ya heshima sana kwao. Wachukue kama ni one month, wapima pime kama mambo inafaa. Tusipokuwa na IEBC in place kwa mwezi 2, waseme sasa kumbe tulidanganywa tena tunarudi barabarani. Na ni haki yao kurudi barabarani kusema tunafanya hivi. Ndugu yangu amesema demonstration, protesting, picketing, yote tu ni kizungu.
Na protest.
The truth of the matter ni kwamba picketing iko imekubalika kwenye sheria zetu. Whether mtu ana protest ama ana demonstrate, yani in other words, hata kama mtu anabeba karatasi, hiyo ni picketing. Hata kama mtu anaenda kutembea kwa barabara akiinua karatasi yake, hiyo bado ni picketing. Inaweza kuwa in form of demonstration, inaweza kuwa in form of protesting.
No.
Shida tu ni ikikuwa riotous, sasa hiyo ndio inakuwa ile ambayo haikubaliki kwenye constitution yetu, yaani wakianza kuvunja vunja. Kwa sababu tuko wengi, sitaki kuongea, lakini ningetaja hiyo maneno ya violence, nitarudi kusema ya kwamba serikali ndio inasimamia maneno ya crime na violence, sio mimi, si wewe Zubeida. Kwa hivyo tukiona mali ya watu inaharibiwa, mkono tunaelekeza kwa serikali, sio kwa vijana.
Na shikilia hapo, tunataka kuingia madukani. Naona nyote mnataka kujibu. Umesikia ni kizungu mingi tu.
Lakini kitu ni kimoja kwamba Wakenya wana haki ya kuandamana na kujieleza. Tutarudi kwako Echakara uweze kujibu kile ambacho wakili amekisema, vile vile Fred, na vile vile tuko naye Muthiora hapa, mtakuwa mkichangia. Na mtazamaji wewe binafsi, juu iwapo unaona kuna haja ya kuendelea na maandamano, kuna sababu za kuridhisha za kuendelea na maandamano, au umeridhika na hatua ambazo zimepigwa na serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea humo nchini. Tutakuwa tukikueleza na yanayoendelea katika sehemu mbalimbali za nchi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.